Your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Ibrahim Class amesema yuko tayari kuzichapa na HASSAN MWAKINYO kwa sababu amegundua HASSAN MWAKINYO anamtafuta kupitia njia mbalimbali, na kikubwa zaidi anamtumia SAID MKOLA aweze kumchokoza, lakini yeye amegundua kwamba ujumbe ambao anapewa na SAID MKOLA unatoka kwa HASSAN MWAKINYO. Kwa hiyo amesema yuko tayari kuzichapa na HASSAN MWAKINYO siku yoyote na saa yoyote, kikubwa mapromota waweze kujitokeza na kuweka mzigo mezani. Sasa baada ya kauli hiyo kuzungumza, watu wakawa wanataka kuona rekodi za HASSAN MWAKINYO, lakini pia rekodi za IBRAHIM CLASS, kuona kama je, ni kweli watu hawa watawezana endapo wanapata nafasi ya kukutana ulingoni au la. Lakini sekeseke kubwa mpaka kufikia kwenye kutaka pambano hili dhidi ya HASSAN MWAKINYO, IBRAHIM CLASS alianza kumjibu SAID MKOLA baada ya SAID MKOLA kumtaka IBRAHIM CLASS waweze kupanda ulingoni. Baada ya hapo IBRAHIM CLASS akajitokeza akasema hawezi kupigana na SAID MKOLA kwa sababu SAID MKOLA bado yuko chini sana kiwango chake, na amemtakia kila laheri ili aweze kupanda nafasi. Baada ya kupanda nafasi ndipo atafikiria kuweza kupanda ulingoni dhidi ya SAID MKOLA. Lakini SAID MKOLA bado akawa ameendelea kuzungumza mambo mengi sana, na mwisho wa siku akatoboa siri ya kwamba ugomvi wake yeye na IBRAHIM CLASS kwa sababu ulikuwa umetokana na SAID MKOLA kuonekana kama amehamia upande wa HASSAN MWAKINYO. Sasa majibu ambayo ameyatoa tena IBRAHIM CLASS amesema kwamba amegundua SAID MKOLA sio yeye bali anatumiwa na HASSAN MWAKINYO, na akasema yuko tayari endapo HASSAN MWAKINYO anamtaka ili aweze kupanda ulingoni, basi hana shaka yoyote, yuko tayari kuzichapa. Rekodi zao zikoje endapo wakali hawa wawili watakutana? Kitu ambacho nataka nikusogezea hapo, alafu baadaye tukutane kwenye comment tuone, je, kwa hizi rekodi nani anaweza akapata matokeo ya ushindi endapo wakali hawa wawili watakutana? Japo huwa inakuwa kuna changamoto kwenye mambo ya uzito, lakini tuone rekodi zao halafu tuweze kupimana kwenye mambo ya uzito, kwa sababu swala la uzito ni watu kujisogeza tu. Ulikuwa chini unapanda na alikuwa juu anashuka, mbungi inapigwa. Sawa. HASSAN MWAKINYO mpaka hivi sasa ni mmoja kati ya bondia ambao wako division ya middle, ana nyota 2.5, wakati wa kidunia anashika nafasi ya 87 kati ya mabondia 1598, na hii baada ya kupata matokeo ya ushindi na kutoa taji la WBO Africa pale visiwani Zanzibar, pambano ambalo HASSAN MWAKINYO alipata nafasi mwaka huu Januari 27 na tukamshuhudia akimlaza bondia kutoka pale nchini Ghana Elvis Hog. Lakini pia HASSAN MWAKINYO kwa sasa ndani ya taifa la Tanzania anashika nafasi ya kwanza kwenye division ya middle kati ya mabondia 30 akiwa ana jumla mapambano 25, ameshinda 22, amepoteza matatu, akiwa hana sare hata moja. Sasa IBRAHIM CLASS kwa upande wake, ambaye anapigia upatu kukubali kucheza na HASSAN MWAKINYO endapo SAID MKOLA ataweka wazi kwamba anatumiwa na HASSAN MWAKINYO ili aweze kuzichapa, yeye ana rekodi ya kuwa kwenye division ya Super Father, ana nyota 3 kidunia, anashika nafasi ya 79 kati ya mabondia 1733. Katika ardhi ya Tanzania kwenye division ya Super Father anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 47. Mpaka hivi sasa Class ana jumla ya mapambano 38 akiwa ameshinda 32, kupoteza 6, naye hana sare hata moja. Anapiga style ya Orthodox, umri wake miaka 33, lakini kwa upande wa HASSAN MWAKINYO naye yuko Orthodox lakini miaka yake ni 28. Yes. Kwenye uzoefu na kupata vikombe mbalimbali kwa upande wa IBRAHIM CLASS, yeye ni moja kati ya mabondia ambao ameweza kumiliki UBO. Hili lilikuwa taji lake la kwanza kulipata mwaka 2015 tangu aanze kariera yake ya boxing mwaka 2010. Nazungumzia kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa. Lakini pia ameshawahi kumiliki taji la Global Boxing Council World Light. Hili alilipata pale nchini Ujerumani, pambano ambalo alicheza mwaka 2017 dhidi ya Jose Ferrero, na akalitetea ndani ya taifa la Tanzania mwaka 2017 mwezi wa 11 dhidi ya Keso Sibia. Yes, alipata nafasi ya kutoa taji la World Boxing Federation Intercontinental dhidi ya bondia Dennis Mwale, pambano ambalo lilipigwa Next Door Arena pale Masaki, Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa mwaka 2021. Amepata pia PST na ameitetea mwaka 2023. Haya ni mataji ambayo IBRAHIM CLASS ameshayatoa kupitia kariera yake ya boxing. Kwenye uzoefu wa kucheza katika mataifa kadhaa, of course Ibrahim Class amecheza pia nje ya ardhi ya Tanzania, amecheza Zambia, amecheza Demokrasia ya Kongo, amecheza Ujerumani, amecheza Afrika Kusini, lakini pia amecheza nchini Marekani. Kwa hiyo ametembea tembea kidogo, uzoefu wa kucheza game nje ya ardhi ya nyumbani Tanzania. Kwa Hassan Mwakinyo, of course, naye ana mafanikio makubwa kwenye career yake ya boxing. Ameshawahi kutoa ubingwa wa Tanzania Pro Boxing Council mwaka 2016. Hapa alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Fadhili Kea pale Tangamano, Tanga. Lakini pia ameshamiliki ubingwa wa Universal Boxing Organization kwa kumchapa technical knockout Joseph Senkara mwaka 2018. WBF aliipata mwaka 2020 na akaitetea mwaka 2021. ABU 21 aliipata na akaitetea na kuitwaa dhidi ya Julius Indongo mwaka 2021. Na sasa ni bingwa wa WBO Africa, ubingwa ambao ameupata mwaka huu 2024. Lakini pia ni mmoja kati ya bondia ambao amecheza nje ya ardhi ya Tanzania. Amecheza nchini Uingereza, amecheza Urusi, amecheza Gabon, lakini pia ni bondia ambaye alipata nafasi ya kucheza nchini Kenya. Yes, hizi ndio rekodi zao kwa uchache wakali hawa wawili, ambapo tayari Ibrahim Class amedhihirisha yuko tayari kucheza na Hassan Mwakinyo endapo Hassan Mwakinyo kama kweli ana nia ya kucheza naye, kwa sababu ameshasikia chokochoko kutoka kwa Said Mkola na akagundua kwamba Mkola anamchokoza, anatumwa na bondia kutoka mkoani Tanga, na Said Mkola yuko karibu na Hassan Mwakinyo. Je, unakubali kuwepo kwa pambano la Ibrahim Class na Hassan Mwakinyo? Na endapo wakali hawa wawili watakutana, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi mapema zaidi? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.